Movie inaanza na mchizi anaitwa Chidi, lakini pia na mke wake ambaye anaitwa Titi. Sasa washikaji walikuwa wanatoka ndani ya hoteli, lakini wakakutana na mshikaji fulani hivi anayeitwa Oscar. Sasa Titi akashindwa kuendelea na safari, akajisikia kama anataka kuongea na Oscar hivi. Kwa hiyo akamwambia mume wake kwamba kuna kitu amesahau kule ndani, hivyo amsubirie hapo nje. Basi Titi akarudi mpaka ndani, akaja huko akawa anamkodolea macho mshikaji kinoma. Sasa mshikaji alikuwa haelewi nini ambacho kinaendelea, ila Titi anamkodolea macho alafu anamwangalia kwa macho fulani vya mahaba, ni kama vile kuna kitu anakitaka. Mshikaji akamuuliza kwamba vipi, mbona unaniangalia namna hiyo, kila kitu kipo sawa? Titi akasema ndiyo, kila kitu kipo sawa. Sasa Titi akasema kwamba anamfahamu Oscar, na bila hata aibu kabisa Titi akamuomba namba mshikaji. Yaani badala yeye ndo aombwe namba, lakini yeye ndo akaomba. Basi mshikaji akampatia namba pale, alafu Titi akasepa. Amekuja huku nje, mume wake akanamwambia mbona umechelewa wewe? Titi akasema kwamba kuna vitu alikuwa anamalizia huko ndani, hakujua kama mke wake alirudi huko ndani kuchukua namba kwa mwanaume. Huku upande wa pili tunamwona Chidi huko nyumbani. Mshikaji leo alikuwa anapita pita jikoni bana, alikuwa na njaa kichizi yani, lakini amesakua kila engo, hakuna chakula. Alafu mke wake yuko bize huko anaangalia TV tu, akamfuata akamwambia kwamba kwa nini hujanipikia chakula hadi sasa hivi? Titi anasema kwamba nipike ili iweje? Chidi akamwambia kwamba lakini si ndio utaratibu wa humu ndani, unatakiwa mpaka sasa hivi wewe umeshanipikia chakula. Titi akamwambia kwamba utaratibu umebadilika, leo sipiki. Mshikaji ndo akachoka kabisa. Alafu Titi anamwambia mume wake kwamba kama unahitaji hizi bisi chukua ule upunguze njaa. Mshikaji akaona mambo asiwe mengi, akaamua kusepa tu. Sasa kumbuka kwamba Titi alichukua namba za Oscar, kwa hiyo ikabidi ampigie mshikaji. Amepiga kinoma ila jamaa akawa haokoti simu. Sasa paka mida ya usiku hivi Titi amelala na mume wake kitanda kimoja, lakini yeye anamuwaza mwanaume mwingine tu. Akawa anaendelea kupiga simu ila wapi, mshikaji haokoti. Huku pande mwingine Titi alikuwa matembezi, lakini ghafla akakutana na Oscar, ila leo Oscar alikuwa na mwanamke mwingine hivi. Basi Titi akaanza kumshobokea mshikaji, akawa anamwambia kwamba unanikumbuka, tulikutana hotelini juzi. Mshikaji anasema kwamba hamkumbuki. Basi Titi akawa anajitetea tetea sana pale, akijaribu kumkumbusha mshikaji walau hata amkumbuke, ila mwana akawa anamkana. Yule mwanamke wa Oscar akamuuliza mchizi kama anafahamiana na Titi. Oscar akasema mimi simjui, mimi mwenyewe nashangaa ametokea wapi huyu. Ikawa aibu kubwa sana kwa Titi. Sasa Titi baada ya kukataliwa, badala hata asepe, yeye akawa anaendelea kufosi kujuana, kiasi kwamba paka yule mwanamke wa Oscar akamaindi. Basi wakaanza kuzichapa pale. Titi ni alipewa kichapo, alipigwa kinoma wigi kule. Bahati nzuri Oscar ndo ikabidi awaamue sasa. Kisha akamchukua mwanamke wake wakasepa. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 16 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Sasa baada ya Titi kupewa kichapo na mwanamke wa Oscar, tulitegemea labda atapunguza shobo, lakini wapi. Ndo kwanza hii siku akaitafuta nyumba ya Oscar mpaka akaijua. Mshikaji akashangaa, wewe umepajuaje hapa nyumbani kwangu? Titi anasema kwamba kwa hiyo hautonikaribisha ndani. Kabidi mshikaji amkaribishe mpaka ndani. Basi wameingia mpaka pale ndani wakawa wanapata kinywaji. Mshikaji akamuuliza kwamba, ehe, niambie, hivi unahitaji nini kutoka kwangu? Titi akawa anajiumauma maneno tu pale, hana jibu la kumpa mshikaji. Mshikaji akamuuliza kwamba kwani umeolewa? Titi akasema kwamba hajaolewa, akamkana mume wake. Na kwenye stori mbili tatu hivi, Titi akasema kwamba amemfahamu Oscar kwa mwaka mmoja na alikuwaga anataka awe na ukaribu naye ili wawe marafiki, lakini alikuwa hajapata hiyo nafasi. Basi washikaji wakaendelea kupata pale waini, walipiga vitu kinoma hii siku. Basi baada ya kutoka kwa mshikaji, Titi ndo akarudi nyumbani kwake, muda umeenda sana. Mume wake akamuuliza kwamba unatoka wapi? Titi akasema kwamba unasema na kuuliza umetoka wapi na umeanza lini tabia ya kuondoka nyumbani bila kunipa taarifa? Titi akasema kwamba kwani kuna ulazima wa kukupa taarifa? Mshikaji akamwambia ndio, mimi ni mume wako, lazima nijue mke wangu yuko wapi. Hivi una matatizo gani wewe Titi? Titi akamwambia mume wake kwamba mimi ndo nikuulize wewe una matatizo gani? Alafu kwa dharau zaidi, mume wake bado anaongea, yeye akaondoka. Haoneshi kujali wala nini. Sasa mshikaji akamaindi kinoma, akamfuata paka huko chumbani Titi, akawa anamwambia kwamba Titi amebadilika siku hizi. Yaani siku hizi amekuwa bize sana, na asemi kwa nini amekuwa bize. Jamaa akawa anafoka balaa. Sasa huyu jamaa waga ni mdhaifu sana kwa Titi. Titi anajuaga namna ya kumtuliza. Basi Titi akamtuliza pale, akawa anampetipeti na nini, jamaa akapoa. Sasa huku upande mwingine tunamwona Oscar yuko nyumbani kwake akiwa na yule mwanamke wake, lakini Titi anaendelea na usumbufu, akawa anatuma message kichizi. Basi mshikaji akawa anamjibu zile meseji kwa siri ili mpenzi wake asije kusanukia. Sasa kipindi Titi anazituma hizi meseji, alienda huku jikoni ili mume wake asije akamsanukia. Mchizi akamfuata paka huku jikoni, akamuuliza kwamba unafanya nini?
Titi akasema kwamba kuna kitu anamalizia, kisha akimaliza kukifanya hicho kitu basi ataenda kulala. Sasa mshikaji alikuwa anataka apewe haki yake ya ndoa, kwa hiyo akawa anamwambia Titi kama vipi uende chumbani tu. Titi akamwambia mshikaji kwamba atangulie, akamwambia kwamba ataenda kama baada ya dakika 5 hivi. Sasa baada ya Titi kutuma message sana na mshikaji akawa ajibu, akaona aende kulala tu. Huku chumbani mshikaji akawa anajaribu kumsogelea Titi ili akinukishe sasa. Ila cha ajabu ni kwamba Titi akawa anamwambia mshikaji kwamba hana mudi, kwa hiyo akamkazia mume wake. Asubuhi hivi imefika nini, mshikaji anataka kwenda kazini. Titi alikuwa ameshaamka kitambo sana na yupo anachati na anaonekana yuko biza na simu yake. Mshikaji akawa anamuongelesha ila Titi yeye yuko biza na simu kutuma message kwa Oscar tu. Sasa Titi akaenda tena kwa mshikaji. Oscar akamwambia kwamba umekuja kufanya nini wewe hapa? Titi akamwambia kwamba sisi ni marafiki, kwa ni lazima tutembeleane. Halafu jiko lako liko wapi? Jiko lako liko wapi? Mshikaji akamwambia liko pembeni huko. Titi akaja moja kwa moja paka huko jikoni ili ajipikilishe sasa. Sasa mshikaji akamfuata paka huko jikoni kabla Titi hajaanza kupika. Mshikaji akamwambia kwamba niambie unataka nini kutoka kwangu? Titi akamwambia kwamba lakini si tumeshazungumza hili swala kwamba sisi ni marafiki. Mshikaji akamwambia sawa, lakini niambie unachohitaji kutoka kwangu, kwa sababu sioni kama kutakuwa na mwisho mwema kati yetu. Alafu mimi nawajua wanawake wa aina yenu. Najua. Titi akasema kwamba una maana gani kusema unawajua wanawake wa aina yangu? Mshikaji akasema samahani kama nitakuwa nimekukwaza, sijamaanisha kukuweka katika nafasi mbaya, lakini naona hapa hakutokuwa na mwisho mzuri. Hem, niambie lengo lako kubwa ni nini? Kwa sababu huwezi ukawa unakuja hapa kila siku alafu unasema kwamba huna lengo lolote. Sasa ikabidi Titi amwambie mshikaji ukweli tu, akamwambia kwamba mimi nakupenda na hilo ndio lengo langu. Mshikaji akamwambia kwamba unanipenda, utampendaje mtu ambaye humjui vizuri? Alafu kwanza haiwezekani mimi na wewe kuwa pamoja. Usiniambie kwamba wewe una mwanaume. Alafu zaidi ya yote, mimi na mwanamke wangu, nafikiri unamjua. Titi akasema sawa, najua kama una mwanamke wako, lakini ikishindikana basi angalau tuwe marafiki tu. Mshikaji akamwambia hebu usiniletee utani. Kwa hiyo unafanya haya yote ili tuje kuishia kuwa marafiki? Sisi ni watu wazima, we ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Tunajua mwisho wa hili jambo ni upi. Titi akasema kwamba anatambua fika kwamba mshikaji ana mpenzi, lakini yeye hayo hayamuhusu na wala hatomuingilia kwenye mahusiano yake. Yeye anachohitaji ni kuwa karibu na Oscar tu. Mshikaji akamwambia kwamba kwa kweli sijakuelewa kabisa, sielewi kama hapo unanichezea mchezo au nini hiki ambacho unakifanya. Mshikaji akamwambia Titi kwamba hawezi kuendelea tena na hichi kitu ambacho Titi anakifanya. Kwa hiyo akamwambia Titi aondoke ndani ya nyumba yake. Titi akasema kwamba hivi uko serious kweli? Mshikaji akasema ndio hivyo, mimi naomba tu uondoke. Titi akachukua mkoba wake akasepa. Sasa baada ya Titi kutoka nyumbani kwa Oscar, akakuta mume wake tayari amesharudi nyumbani. Mshikaji amemind kinoma. Akamwambia kwamba unatoka wapi? Titi akamwambia kwamba nimetoka kwa rafiki yangu. Rafiki yako? Rafiki gani huyo ambaye umeenda asubuhi alafu unarudi usiku? Titi akamwambia kwamba unajua nini? Sihitaji tena drama zako mimi, nimeshajichokea hapa. Mshikaji akamwambia kwamba kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwenye hii ndoa mimi ndio nayeleta drama na sio wewe? Titi akaanza kumfokea jamaa, anamwambia kwamba jamaa anamfuatilia fuatilia na nini, ananyima uhuru wake. Sasa hili jamaa waga ni dhaifu kinoma kwa Titi. Yaani Titi akikasirika kidogo tu waga lenyewe linanywea. Kwa hiyo baada ya Titi kulipandishia sauti, likaona lipoe tu, likaanza lenyewe tena ndo kumbembeleza. Huku upande mwingine tunamwona Oscar yupo na yule mwanamke wake, walikuwa jikoni anapika pika na nini, basi mahaba ni mengi mno. Oscar anamkubali sana yule mwanamke na ndio maana anamkazia sana Titi. Titi alikuwa na safari ya kikazi, anatakiwa asafiri kwa takriban wiki 2 hivi. Kwa hiyo hii siku ndo akawa anaagana na mshikaji wake. Alikuwa anasafiri na kwenda nje ya mji kidogo. Huku kwa Titi na mume wake wanaonekana wakiwa na ugomvi mkubwa sana. Washikaji siku hizi ni kugombana kila muda. Yaani Titi tangu akutane na Oscar amekuwa kivuruge sana. Siku hizi hamuheshimu kabisa mume wake, ampikii, anamjibu ovyo ovyo tu. Kwa hiyo kwenye hii ndoa ugomvi ndio umekuwa sehemu ya maisha yao siku hizi. Sasa Titi akawa anamuwaza sana Oscar kiasi kwamba ikafikia hatua akawa anamuota mshikaji, ambapo akawa anaota mshikaji anamzagamua na nini. Mara nyingine anaota kama hapo kwenye momenti fulani hivi eti wameisha kuwa na mahusiano wana enjoy. Yaani Titi akawa kama mjinga kwa mshikaji, alafu akawa anatuma meseji nyingi kinoma. Sasa Titi hakukata tamaa, ambapo hii siku akaenda tena nyumbani kwa mshikaji. Mshikaji akamwambia kwamba wewe vipi? Mbona unakuja kuja tu bila hata taarifa? Titi akasema kwamba unamaanisha nini? Wakati hata mshikaji bado hajamkaribisha, Titi akaingia ndani. Sasa hiki kitu kikamkera sana mshikaji, ambapo akamwambia Titi kuwa hataki tena mazoea naye. Titi anamwambia kwamba kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona sikuelewi? Mshikaji anasema sitaki tena hiki kitu kiendelee. Kila mtu achukue hamsini zake. Titi akawa anasema kwamba kama kuna chochote nimekosea niambie tu ili tuweze kusovu. Mshikaji akawa anamwambia kwamba usijifanye kama uelewi, nimeshakwambia sitaki kuendelea na hichi kitu ambacho unakifanya. Titi anasema wewe niambie tu, mimi ukiniambia kitu ambacho nimekukosea basi nitaondoka. Mshikaji akamwambia kwamba Titi, naomba utoke ndani ya nyumba yangu na Nakwambia toka nyumbani kwangu sasa hivi. Titi akawa anajivutavuta pale, ikabidi mshikaji amtoe kwa nguvu mpaka nje huku. Huku nje Titi akawa anaendelea kugonga mlango afunguliwe. Sasa wakati hiki kitendo kinaendelea, ulikuwa ni usiku sana, muda umekwenda. Huku nyumbani kwa Titi, mume wake anashangaa mpaka muda huu bado Titi hajarudi, akawa anapiga simu ila haziokotwi. Sasa kumbe Titi baada ya kufukuzwa na Oscar hakuondoka, bali alilala pale pale mlangoni. Asubuhi mshikaji anatoka hivi, anashangaa anakuta mtu pale mlangoni. Akamwambia kwamba usiniambie umelala hapo siku mzima. Titi akamwambia mshikaji kwamba nahitaji tuzungumze Oscar. Lakini Titi, hakuna kitu chochote ambacho tutazungumza mimi na wewe. Basi niambie kama kuna kitu chochote nimekosea mimi. Mshikaji anamwambia kwamba hakuna chochote ambacho umekosea, isipokuwa ni kwamba sitaki ukaribu na wewe. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa? Titi akamsisitiza sana mshikaji kwamba wanahitaji kuzungumza. Basi jamaa akamkubalia, wakaingia ndani ili wazungumze sasa. Lakini walivyofika ndani, mchizi akamwambia Titi inabidi kwanza aende akaoge. Akishamaliza kuoga ndipo wazungumze. Akamwambia kwamba kuna nguo za girlfriend wangu zipo kabatini kule. Basi ukimaliza kuoga utabadilisha, utavaa zile nguo. Chizi akamwambia kwamba bafu liko upande wa kushoto hapo. Basi Titi akaenda kuoga. Huku upande mwingine tunamwona Chidi, yule mume wake Titi sasa, yupo na mshikaji wake wanazungumza hapa baa. Mshikaji analalamika sana, anasema mke wake amebadilika mno. Akawa anamwambia kwamba usiku wa jana hajarudi nyumbani na mpaka sasa hivi hapokei simu zake na hajui yuko wapi. Yule jamaa anamwambia kwamba usiniambie hajapokea simu zako. Chidi anasema ndio, nimempigia mara 18 lakini hajapokea simu hata moja. Yule mshikaji akamwambia kwamba kwani hichi kitendo kilishawahi kutokea kabla hapo? Chidi akasema hajawahi kutokea, alafu siku hizi amebadilika sana. Anaweza akaondoka asubuhi alafu akarudi usiku, muda umekwenda sana. Siku hizi hata hanipi haki, nikitaka nimshike ananibania. Yaani sio imekuwaje, mambo yamebadilika sana kwenye ndoa yangu. Yule mshikaji akamwambia kwamba sitaki sana kuingilia ndoa yako, lakini hivi viashiria ambavyo mke wako amekuonesha ni wazi inajulikana kwamba anafanya kitendo gani. Chidi akamwambia kwamba kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mke wangu ananichiti? Mshikaji akamwambia ndio, natakiwa ujiongeze. Kwa hiyo unahisi hapo atakuwa anafanya nini sasa? Hii kitu ikampiga sana Chidi, akasikitika kishenzi yani. Baada ya hapo, sini inayofuatia tunamuona Chidi yupo kitandani na mke wake. Sasa Titi akaamka anakuja kushangaa yupo na Chidi. Mshikaji akamwambia kwamba vipi, unashangaa kwa nini umeamka umejikuta huko nyumbani na wakati ukulala nyumbani? Sasa kumbuka kwamba mara ya mwisho Titi tulimuona nyumbani kwa Oscar, sasa amefikaje fikaje hapa nyumbani kwake? Tena yupo na mume wake. Mshikaji akamwambia kwamba nguo ambazo uliondoka umevaa nyumbani hizi hapo pembeni, alafu sasa hivi umevaa nguo zingine. Titi akamwambia kwamba unaongelea nini, mbona sikuelewi? Chidi akamwambia kwamba najua kila kitu kinachoendelea. Sasa iko hivi, kuna yule mshikaji wake Chidi ambaye alikuwa baa, ambapo Chidi akawa anamshirikisha masuala yake ya kifamilia. Sasa yule mshikaji anafahamiana na Oscar pia. Sasa kuna siku aliwahi kumuona Oscar akiwa pamoja na Titi. Baada ya Titi kuondoka, mshikaji ndo akamsanua Oscar kwamba Titi ni mke wa mtu. Oscar alishangaa kinoma kwa sababu Titi alimwambia yeye hana mume. Kwa hiyo washikaji wakaona wamchezee mchezo Titi. Sasa ile siku Titi ameenda kwa mshikaji, kisha mshikaji akamwambia kwamba aende akaoge, alafu ndipo wazungumze. Titi alivyomaliza kuoga, mshikaji akampa kilevi, ambapo Titi akanywa mpaka akalewa. Baada ya hapo Oscar akawasiliana na Chidi, kisha akamchukua Titi wakamrudisha mpaka nyumbani kwake. Sasa na hii ndio asubuhi ambayo Titi ameamka, akajikuta yuko na mume wake pale pembeni. Mshikaji akamwambia kila kitu ameshagundua. Chidi aliongea kwa uchungu sana, hakutegemea kama mke wake anaweza kumfanyia hicho kitendo. Basi Titi naye ikabidi aanze kuzungumza ya moyoni. Kumbe sababu ya Titi kumchiti mume wake ni kwamba Chidi naye aliwahi kumchiti Titi. Chidi alikuwa anatoka na ex wake wakati tayari yupo kwenye ndoa. Sasa hichi kitendo Titi alikuja kukigundua, ila akaamua kukaushaga tu. Kwa hiyo kitendo ambacho aliamua kufanya, akaamua kulipa kisasi. Kwa hiyo naye akaamua kutafuta mwanaume mwingine ili ngoma iwe draw. Kwa hiyo hii siku ndo akamwambia mshikaji kwamba amemchiti kwa sababu hiyo, kwa sababu pia mshikaji naye alikuwa anachiti. Kisha kutokana na kila kitu ambacho kimetokea, Titi akasema kwamba hii ndoa inabidi ivunjike tu. Titi akasepa. Basi mshikaji akawa na stress kinoma, akawa anakunywa mapombe na nini. Yaani kiufupi ni akachanganyikiwa mno baada ya Titi kuondoka pale nyumbani kwake. Ambapo sini ya mwisho tunamwona Titi amerudi nyumbani kwake, anakuta mapombe, mabia, mshikaji amelala pale chini amelewa kichizi yani. Ikabidi washikaji wasameane kwa kila kitu ambacho kimetokea na ndoa yao ikarejea tena. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Yearning for More. Niandikie maoni yako, umeonaje hii movie? Hii hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.